The clinic.
Mwambie kliniki.
The clinic.
Uko tayari kwa ajili ya kliniki?
Are you ready for the clinic?
Uko tayari kwa ajili ya kliniki? Kama hutaki kupona basi mimi nahitaji.
Are you ready for the clinic?
Itakuwa inaitwa Clinic of Healing in the Easter Season. Kliniki ya uponyaji wa maisha kwenye msimu wa Pasaka. Yaani maana yake magonjwa, maisha. Kwa tutafanya hapa mkesha.
We will have overnight here.
Tutakaa hapa kuanzia Yesu alipozikwa Ijumaa mpaka Jumapili hatutoki.
We stay here from when Jesus was buried on Friday until Sunday.
Ili akifufuka Jumapili tunaondoka naye.
That when he's resurrected on Sunday, we go with him.
Maisha yetu tunaondoka naye.
We go with our lives.
Hakuna mtu anaenda kaburini alafu akasema naomba kwanza nitoke nje nisalimie ndugu alafu nitarudi kaburini nije nifufuke kesho.
No one went to the grave, and then he goes back to the grave that I resurrect tomorrow.
Unaona mtu anaenda wodini anasema sasa naumwa, naomba kwanza nikasalimie ndugu alafu daktari nitarudi kulazwa. Au mtu amesema sasa nimezikwa Ijumaa, nitafufuka Jumapili.
If someone says, I was buried on Friday, I resurrect on Sunday.
Leo Jumamosi naenda kwanza kula mkate kwa Mariamu na Yusufu, alafu kesho nitarudi niingie kaburini, kesho kutwa nifufuke.
Sunday, I'm going to eat bread for Mary and Joseph. Then I'll come back and resurrect.
Unatakiwa kukaa
You're supposed to sit down.
kwa hizo siku tatu. Ijumaa, cha kwanza Ijumaa tunakunywa dawa.
Those 3 days, Friday, on Friday we drink medicine.
Amen. Mwambie jirani yako dawa.
Medicine.
Dawa yenyewe ni meza ya Bwana.
Medicine is the Holy Communion.
Ijumaa usiku utashiriki meza ya Bwana. Damu ya Yesu, utakunywa damu ya Yesu na mwili wa Kristo.
You have the Holy Communion. You drink the blood of Jesus and the body of Christ.
Alafu tunauacha huo mwili wa Kristo na damu ya Yesu vioperate Jumamosi yote, hatuli kitu mpaka Jumapili asubuhi tunamaliza ibada, tunarudi nyumbani kula pilau.
And we leave the body of Christ and blood of Jesus to operate on the whole Saturday. Until Sunday morning, we finish the service and go back home.
Sema kliniki ya uponyaji kwenye msimu wa Pasaka.
Say the clinic of healing in the Easter season.
Hii ni dunia yote.
So the whole world.
Wa Kenya, wa Zambia, wa Mozambiki, Waganda, Warundi, wa Kongo, Wanyarwanda, wote wa Sudan, wa Ethiopia,
Kenya, Zambia, Mozambique, Uganda, Rwanda, Congo, Rwanda, Sudan, Ethiopia,
Wahindi, Waarabu, wa China, kila mahali,
Hindus and Chinese and everywhere,
wa Somali,
Somalia.
wote tunaenda kufufuka na Kristo.
We're all going to resurrect with Christ.
Wote tunaondoka tumeponywa.
We're all going to go away healed.
Kwa msimu huu kutakuwa na magodoro hapa ya wale walio wagonjwa wa magonjwa, lakini tutakuwa na viti wale walio magonjwa wa roho za umaskini, roho za kukataliwa, stagnation.
So in this season, we'll be here. Be prepared of the diseases. Those with the spirit of poverty, the spirit of denial, stagnation.
Na hii season itaanza Ijumaa tarehe 15 mpaka Jumapili asubuhi tarehe 17.
And this season will start on Friday, on the 15th, Sunday morning on the 17th.
Jumamosi tutakusaidia tu kwamba uende uchukue nguo zako urudi kwenye mkesha.
On Saturday, we'll just help you. That you go and take your clothes and come back to the overnight.
Wengine ukachukue kama ni sadaka yako urudi kwenye mkesha Jumamosi hiyo hiyo. Asubuhi tunaanza mkesha hiyo Jumamosi mpaka asubuhi Jumapili.
In the morning, we start the overnight prayers until Sunday morning.
Jumapili Yesu akifufuka, sisi tunapishana na watu wanaoenda kaburini, kumbe Yesu aishafufuka yuko Yerusalemu.
When Jesus resurrects, when Jesus will have resurrected, will be in Jerusalem.
Watu asubuhi Jumapili walikuwa wanaenda kaburini.
People on Sunday morning, they went to the grave.
Kwa hiyo tunapokuja kanisani tunaenda vice versa.
So when we're coming to church, we're going vice versa.
Tunatakiwa kutoka kanisani kwenda mjini.
We are supposed to come out of the church to go to the city.
Asubuhi Pasaka hatutaki kutoka mjini kuja kanisani.
On Sunday, Easter. We are not supposed to come out of the city to come to church.
Tunatakiwa kutoka kanisani kwenda mjini, ndio kutoka kaburini kwenda Yerusalemu mjini.
We are supposed to come out of the church to go to the city.
Si watu, Biblia yako unasoma ipi?
Which Bible do you read?
Biblia inasema wakina Mariamu Magdalena na Martha walitoka mjini Yerusalemu wakaja kaburini.
The Bible says Mary Magdalene and Martha, they came out of Jerusalem and went to the city.
Malaika akawaambia, nyinyi mnakuja kutafuta nini kaburini hapa?
And the angel said, what are you looking for?
Yeye hayupo.
He is not here.
Yuko wapi? Aliwaambia mkutane mjini Yerusalemu.
Where is he?
Yuko Yerusalemu.
He said you should meet in Jerusalem.
Kwa asubuhi ya Pasaka tunatakiwa kutokea kanisani kwenda mjini.
It's in Jerusalem. So in the Easter morning, you're supposed to come from church and go to the city.
Season ya Pasaka, mwambie jirani yako kliniki ya uponyaji
The Easter season, the clinic of healing
kwenye msimu wa Pasaka.
in the Easter season.
Mwambie jirani yako msimu wa uponyaji
The season of healing in the Easter season.
kwenye msimu wa Pasaka. Mwambie jirani yako kliniki ya uponyaji kwenye msimu wa Pasaka.
The clinic of healing in the Easter season.
Kwa tunaomba uanze kualika, utafuta watu wako wa mkoani.
Start looking for your people in the regions.
Temu hii wanaokuja kwenye Pasaka kukutembelea watapata zawadi kubwa sana, kwa sababu watakuja ni wagonjwa, watarudi mikoani wakiwa wazima.
Those who come, they'll get a great gift. They went to the region and came back healed.
Na kuanzia wiki ijayo nahamia mlimani.
From next week, I'm going to the mountain.
Kuna yule rafiki yangu wa Morogoro yule, sijui kama yupo.
My friend from Morogoro.
Yule wa Morogoro yule. Yupo, yes. Kwa hiyo kama bado upo, Jumatatu usiku au Jumanne asubuhi nisubiri twende wote pangoni. Turudi wote Morogoro kule. Naanza kuingia pangoni kwa ajili ya msimu huo.
I started to get the key for this season.
Yaani nataka hii season ya pili, kota hii ya pili, lazima maisha yako yabadilike.
I want this second season, the second quarter. Your life must change.
Nitalipa gharama, lazima maisha yako yabadilike.
I'll pay the cost. Your life must change.
Na kwenye kota hii ya pili ndo naanza na maombi yangu ya siku 120.
In this second quarter, I start with the prayers of 120 days.
Yaani lazima upate ushuhuda.
You must get a testimony.
Lazima upate ushuhuda.
You must get a testimony.
Nimekusudia, na Bwana amesema akikusudia neno atalitimiliza.
And purpose.
Na mimi nimekusudia neno mwaka huu kwenye hii msimu wa pili wa robo mwaka ya pili, lazima watoto wa Omega duniani kote wawe na shuhuda.
God said that his purpose for good should fulfill it. I purpose for good. In this second season of the second quarter, the children of Omega in the whole world should have testimonies.
Haleluya.
Amen.
Kwa hili ni tangazo maalum, kliniki ya uponyaji kwenye msimu wa Pasaka itaanza Ijumaa.
This is a special announcement. The clinic of healing in the Easter season. It will start on Friday.
Usiku wa Ijumaa itakuwa ni
Friday night will be teachings.
mafundisho yanayohusu damu ya Yesu, na baada ya hapo tutashiriki meza ya Bwana usiku wa Ijumaa.
Teachings that allow the blood of Jesus. After that, we concern the table of the Lord in this Friday night.
Lakini Jumamosi hatuli kitu.
On Saturday, we're not eating anything.
Huwezi kwenda kaburini ukaagiza chakula nyumbani.
Leave the food at home.
Hatuli kitu wapi?
We won't eat anything, even on Saturday, until Sunday when we finish up the service at 8 o'clock and 9.
Jumamosi mpaka Jumapili tukimaliza ibada hiyo saa 2 saa 3. Amen. Saa 2 saa 3 tunamaliza ibada, tunamaliza mkesha, tunarudi nyumbani kula vyakula vya kimwili sasa.
8 o'clock or 9, we conclude the service. Then we go back home and eat the food.
Alafu uone mwezi huo wa 4 na wa 5 na wa 6 namna ambavyo mambo yako yatafunguka kwa jina la Yesu.
Then you see that man, how your prayers will be delivered in Jesus' name.
Wangapi uko tayari kuhudhuria msimu huo wa Pasaka?
How many are ready to attend the season of Easter?
Uko tayari kuhudhuria msimu wa kliniki ya Pasaka?
How many ready to attend?
Kwa ninaomba yaende matangazo kote.
The announcements should go all over.
Tutumie nguvu zote za matangazo, mikoa yote, watu wote wa mikoani, watu wote wa mikoa yote, nchi zote jirani, nchi za mbali.
Give all strength in all regions, all the people in regions, all people in all regions, in all neighboring nations.
Wewe kama ulikuwa umejipanga kuja ndani ya wiki moja mbili, subiria uje ile wiki ya kuanzia tarehe ngapi?
Those who go remember
Tarehe 10, 11, 12, 13.
wait for the 11th, 12th, and 13th.
Ili uingie kwenye kliniki ya uponyaji kwenye msimu wa Pasaka.
That you get into the clinic of healing in the Easter season.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ongeza makofi mengi zaidi.
Increase your applause.